Mimi naitwa Bilali Nteso Noboka, shabiki wa Simba ndakindaki. Natarajia mchezo mzuri na mtani asije na mazoea. Yeye anazungumza kwamba yeye ni mwembe wa uwani, mimi ni mwembe wa uwani. Namtahadharisha mwananchi asije na mazoea. Hii ni Simba nyingine. Lengo ni kumchapa na nia yangu ni ubingwa. Kwa sababu ubingwa ameushikilia yeye. Nikimfunga tarehe 8 amechanganyikiwa huyo. Sina cha kumfundisha, hilo ni mwalimu mkubwa. Mimi naingia kwa kushambulia. Hii timu niliyokuwa nayo yeye mpaka ananichapa mfululizo mara tatu. Timu yangu ilikuwa tia maji tia maji. Lakini timu iliyopo wewe kama mwandishi afikiri unaiona. Madhaifu ya Yanga kwa haraka haraka nyuma. Wanakimbia alafu wanaacha kufunga mlango wanasahau. Hapo ndipo wapigia. Na winga zangu mbili kama zikiamka ziko vizuri na Mpanzu. Halafu hapa katikati kuna mwanangu Ateba pale katikati. Mimi nafikiri hana pa kuchomokea mtani. Anianzie na Ateba, Mkwala subiri. Tatizo la Mkwala hana utulivu pale mbele, anarukaruka sana. Sasa Mpanzu na Kibu huwa anadondosha mipira. Mara nyingi anamkuta mpira hayupo. Lakini uzuri wa Ateba anaweza kamiliki mpira, anapambana na beki. Pale Yanga kidogo anaweza kunitetemesha kidogo, lakini nimeshamwandalia vijana. Ni Aziz Ki na Pacome. Hana madhara sana kama watu wawili, lakini nimewaandalia vijana hao wawili, Pacome na Aziz Ki. Ndio kidogo kidogo, lakini nimewaandalia vijana hawa ambao bado ni wana umri mdogo mdogo. Naweza nikapanga nikaishia njiani, lakini mwalimu nafikiri mpaka dakika hii ana kikosi. Naweza nikapanga, si kwamba sikifahamu, na kikosi cha Simba nakifahamu, naweza nikuta naishia njiani, lakini mwalimu sasa ana kikosi chake, hata kama mechi ni kesho. Utofauti wake ni kwamba kwanza tunaangalia mbio za kukimbilia ubingwa. Ni watu ambao hawaachani sana. Kwa kila mmoja anamwazia mwezi kama nikimfunga huyu huenda ikawa njia ya kwenda kuwa bingwa. Haya, tukichukua rekodi ya mechi iliyopita, ile mechi ilikuwa ni Kayoko ndiye aliwabeba tu. Mimi nawaombea Mungu awamshe na afya njema. Ijumamosi kazi ni moja tu, mwananchi apasuke.